Tafadhali usiniache Dennis. Nakupenda sana.
Hebu angalia matendo yako kwanza.
Nahitaji kupata kazi haraka iwezekanavyo Boni.
Kwani nyumbani kuna tatizo?
Hapana.
Love, mimi ni mtu mzima. Naona jinsi mnavyokwepana kwepana. Niambie kuna shida gani?
Umechelewa.
Ila nimefika. Oh, come on. You look so beautiful all the time, mrembo wangu.
Majuzi alikuja ofisini kwangu na kunieleza kwamba kama anaweza kumsaidia apate kipimo cha kupima ujauzito, ila mimi nilishindwa kumpa kwa sababu nahofia naweza nikapoteza kazi yangu.
Kilikuwa cha kazi gani?
Vyote vimepotea, moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea, hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. Oh Baba, mulika jicho nione, nami uniponye.
Kwa kufanya vizuri mshikaji.
Najua, lakini nijikuta nimekasirika tu.
Naelewa kama mwanaume lazima ujisikie vibaya kuona familia yako naelewa na mpenzi wako, alafu wewe bado upo, labda uwe malio.
Najua Loveness anafanya kila kitu kwa ajili yangu, lakini
Lakini kama mwanaume unatakiwa kuwa kifua mbele namna hii, kumhudumia yeye na kuonesha ujali wako.
Ndiyo, lakini Loveness amekuwa kila siku akipitia matatizo kwa sababu yangu mimi. Eh? Tizama, wakati niko vizuri kimaisha, alikuwa anapitia mateso makubwa kutoka mikononi mwa mama yangu pamoja na Tina. Leo hii nimefilisika, sina kitu. Bado anaendelea kuteseka kwa kufanya kazi ngumu kila siku ili kuweza kunilisha mimi na familia yangu. Yaani mimi sijui hata mwelekeo wa maisha yangu ni upi, yani sijui, sielewi Boni.
Da, kusema kweli mwanamke anakupenda sana. Yaani kuvumilia shida zote hayo, matatizo yote, bado anakupenda tu na bado yupo tu katika shida zako. Hastahili kumwacha hata kidogo mwanamke.
Na ndio maana nataka nifanye kazi walau nipate pesa ya kununua hata ua tu, niweze kwenda kumuomba msamaha.
Ua? Ua la nini sasa? Siona tu pale kupiga domo tu mambo yanakuwa sawa. Acha mambo ya kizamani hayo.
Sawa. Wewe jifanye wa kizamani na usahau kumpata Kendi.
Ah, wapi?
Na kuona unavyomfuatilia, kazoea maisha ya kizungu yule.
Sasa mimi nitamfanya anipende katika maisha yangu haya haya ya Kiswahili. Na nitamuhamisha kwa uzunguni kwenu ndio amie kwa kwangu Uswahilini.
Ni kweli Boni, wewe ni mwanaume mwema sana. Na matumaini kuwa Kendi atakuwa katika mikono salama kama atakukubali.
Atakubali tu kama wewe umenikubali.
Ndio umerudi?
Ndio. Mbona unaonekana kama uko sawa?
Niko sawa. Vipi, mambo yanaendeleaje?
Vizuri.
Hivi ulijuaje kwamba Tina ni mjamzito?
Aliniletea kipimo.
Amkwenda hospitali?
Alikuwa ameshaanza kwenda kliniki, ndio mambo yakaharibika.
Kwa hiyo hamkwenda wote?
Hapana, nilitaka kumpeleka lakini akawa ameshakwenda mwenyewe. Lakini mwana maswali mengi. Hebu achana na maswali kuhusiana na Tina kwa sababu ukurasa wake tumeshaufunga tayari.
Bado, kwa sababu bado Tina anakuganda kama ruba.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole,
Wewe umefuata nini hapa?
Nikuulize wewe unafanya nini hapa? Kwa hiyo umekuwa ukirudi unakaa hapa unasubiri tulale ndio unakuja ndani. Na kwa nini ukusema kama hauna kazi?
Nikwambie nini? Nikwambie kuwa mimi sio mwanaume niliyekamilika?
Kwa nini unasema hivyo? Kukosa kazi kunahusiana nini na mwanaume wako?
Loveness, mimi ni mwanaume gani nisiyeweza kuitunza familia yangu? Nitakaaje nikilishwa na kulazwa na mpenzi wangu? Bora ubadili maamuzi tu, utafute mwanaume mwingine, maana kwangu naona unateseka.
Niangalie huku Kevi. Kwangu mimi umekamilika Kevi. Una roho nzuri, una tabia njema, una upendo, unajali, na kikubwa zaidi ni handsome.
Itakuwa ni mapenzi tu yamekupofusha.
Basi itakuwa nimepata upofu mzuri. Kwenye maisha kuna kupanda na kushuka. Hiki ni kipindi chako cha kushuka, lakini nina imani kubwa na wewe, utainuka na kupanda tena. Na katika nyakati zote za maisha nitakuwa nyuma yako ukihitaji mtu wa kukusukuma na kwenda mbele, na pembeni yako utakapohitaji mtu wa kukushika mkono na kwenda naye safari moja.
moyo pole, ile fumba fumbua.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Za hapa?
Njema tu. Mbona unarudi usiku? Ulikuwa kwa Dennis?
Hapana.
Unajua mimi sitaki kukuona ukirudi katika tabia zako za zamani. Na pia hautakiwi kwa wakati huu kuachana na Dennis.
Unamaanisha nini wakati huu? Kwani kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Isipokuwa tu sitaki kuona ukimpoteza kijana mzuri kama Dennis.
Nafanya kila kitu baba ili nisimpoteze. Kwa nini usiongee naye ili tuoane?
Mbona haraka hivyo?
Au umeshalikoroga eh?
Hapana. Hapana baba. Mimi nafikiri ni heri ajue ukweli nikiwa kwenye ndoa. Hawezi fanya chochote zaidi ya kuendelea kuishi na mimi.
Shh. Au tulishamaliza. Usiongee namna hiyo.
Hamna mtu anatusikia baba. Tupo nyumbani.
Kwani watu wanaposema kwamba kuta zina masikio, wewe unataka uyaone? Eh? Unataka uyaone akipepea kama punda? Hebu tulia. Mimi nitakwenda kuongea naye.
Sawa baba, usiku mwema.
Sura yako ndo dawa kwako mgonjwa
Nisamehe kuhusu siku ile. Nilikuwa sijamaanisha nilichokisema.
Najua, na kama ningekuwa sijakusamehe nisingekuwa hapa.
Una roho nzuri mpaka imepitiliza. Sijui unaishije kwenye hii dunia.
Kusamehe na kutokuwa na kinyongo kuna kufanya uishi kwa amani. Unafanya nini? Twende ukalale ndani kama umechoka.
Niache nilale hapo kwa muda. Siku hizi nimekuwa na siku mbaya sana. Kuwa na wewe hivi kunanipa faraja ya kuendelea mbele.
Kwako mgonjwa vibaya, sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya.
Kwa hiyo itakuwaje?
Niko na change of plan mpaka pale Kelvin atakaporudi kwenye sura. Sijui ni lini. Vipi? Unamfuatilia nini anafanya kwa sasa?
Alikuwa anafanya kazi ya tofali, lakini kidogo mambo yamekuwa magumu, hivyo sasa natafuta kazi nyingine.
Kwa mtoto aliyokuwa kwenye maisha ya kula mandazi, ana uvumilivu sana. Endelea kumfuatilia, na kama atakuwa mbishi, inabidi tutafute njia nyingine ya kumrudisha pangoni.
Sawa.
Alafu nataka ripoti ya Tina, mtoto wa Mzee Gamba, miezi mitatu nyuma iliyopita.
Vipi, kuna shida?
Ndio maana nikakuuliza. Acha kujichanganya wote. Fanya kazi.
Kendi. Mambo.
Poa, kwani unanifuatilia au?
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu hii sio kawaida. Kila ninapotoka nje lazima tukutane.
Labda wewe utakuwa unanifuatilia mimi. Hamna mwana, nilikuwa nakutania tu. Nilikaa pale nilikuwa naona pita nikaona bora nije nikusalimie. Naona umeamua kula pipi sasa.
Nitafanyaje sasa? Kuna mtu ananifuatilia. Hataki nitumie kabisa vitu vya kiutu uzima. Nisivute sigara wala nisinywe pombe.
Safi sana mtoto mzuri. Umeamua kuwa mema na kunisikiliza. Lakini pia kutumia pipi ni hatari. Atakuumiza meno bure hayo.
Nifanyeje sasa? Nile ice cream au?
Hapana, nazo pia sio nzuri. Zitakuumiza kifua.
Naondoka.
Subiri kwanza.
Nimekuelewa. Sitokula pipi wala sitokula ice cream. Sawa?
Subiri basi kidogo. Naomba namba zako za simu.
Please.
Yaani hii tabia ya huyu mtoto sijui hata akiolewa ataenda kufanya nini kwa mume. Hii ni nini jamani? Yaani sikumbuki katika ujauzito wako kama nilishawahi kula miguu ya kuku. Hivi kwa nini wewe mtoto unapenda kuswampa? Kwa nini usikae nyumbani ukatulia mtoto wa kike kuliko kuzurura tu?
Mama, nilienda kunyosha tu miguu.
Mimi sikumbuki kama nilikuzaa miguu yako imepinda. Fanya upange nguo zako. Hapa tunavyoishi tu tunaonekana kama wakimbizi. Hivyo Kendi, usitufanye tukaonekana wakimbizi halali kwa uchafu wako.
Manusura nikamatwe.
Naona tumeanza kuishi kama Mr. and Mrs. Smith.
Unamaanisha nini?
Naona tuaminiani kabisa.
Acha zako Lati. Mimi nisikuamini wewe, nitamwamini nani sasa?
Umeona?
Unajua si kila kitu lazima ujue. Nafanya hivi kwa sababu ya kukulinda wewe.
Nashukuru kwa ulinzi wako. Na ndio maana ulivyoniacha na mtoto, uliniacha kwa ajili ya kunilinda.
Lakini Lati, kwa nini kila tunapozungumza unakuwa unaingizia mambo hayo ya zamani?
Nadhani kwamba hujui kuwa wanawake tunapenda kuweka mafundo. Kunywa hii juisi ili unapoendelea kufanya kazi zako unanishukuru mimi kuwa umepata mke mwema na anakuhudumia hata baada ya yale yote uliyomfanyia.
Lakini mbona kama ananitisha? Hajaweka sumu kweli?
Baby,
Kuna nini?
tunaweza kwenda pande fulani hivi kujirusha kama zamani. Nimekumisi sana.
Niko na kazi nyingi.
Mbona unapenda kunikwepa sasa hivi lakini?
Jamani tena, si nimesema niko busy na kazi. Kwa nini hutaki kuelewa?
Una mwanamke mwingine?
Unamaanisha nini? Mimi sihitaji kupigizana kelele sasa hivi. Unakuja kazini ili tufanye kazi. Hatuji kufuata mapenzi hapa. Utakuja kuiharibu kampuni ya babako hivi hivi. Ili jambo liishe mapema ili niwe na amani, niweze kufanya mambo yangu kwa uhuru.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao.